Jambo tena katika kipindi Mandhari ya Wiki, tunaye katika studio Dr. Issa Chipera ambaye amesema atagombea ugavana katika kaunti ya Kwale. Anasema pamoja na kwamba kuna wageni ambao wameingia na vigogo katika chama hicho, bado kutakuwa na mapambano makali. Karibu tena.
Asante.
Sasa sera zako ambazo ni tofauti kabisa na ambazo wapinzani wako watakuwa nazo ni gani?
Mimi niko na sera tofauti na wale ambao wako, na sera zangu zinaelekea kwenye mambo matatu manne muhimu. Kwanza kabisa, katika kaunti ya Kwale, jambo la elimu tunataka kulipeana kipaumbele, na tuipeane kipaumbele ili tuweze kuwa na watu wa Kwale ambao wako katika kila nyanja, na sisi tutumie elimu kama kitega uchumi cha Kwale.
Lakini mnataka kusisitiza kiwango gani? Maanake kuna shule za msingi, za upili, vyuo na taasisi.
Katika sera zangu mimi zinatizama viwango vyote, na kwanza kabisa katika shule za msingi. Shule ya msingi, unafahamu kwamba elimu ya msingi ni elimu ya national government, lakini tutafanya kazi na viongozi wa national government ambao ni wabunge kuboresha shule za msingi. Kwale mpaka leo kuna shule za msingi za udongo, zile ambazo zimejengwa na miti na nini, si za mawe si, na ziko na makuti juu na zavuja. Kwa hivyo hiyo nitafanya kazi na wabunge wale kuboresha hizo. La muhimu kabisa katika Kwale, Kwale ulipotizama katika majibu ya mtihani wa darasa la 8 mwaka huu ilikuwa ya 4 kutoka chini ama ya 5 kutoka chini, sikumbuki vizuri, ilikuwa ya 4 ama ya 5 kutoka chini. Kwa hivyo hiyo inamaanisha vijana wengi hawapati nafasi za kwenda shule za juu. Na kule kwetu Kwale sisi tuko na sera ya kwamba mtoto akipata alama 350 ndipo atasaidiwa na shule ya kaunti. Mimi nasema sera hiyo si ya haki, kwa sababu mtoto wa Kwale anaamka anaenda shule hajakunywa chai, akija nyumbani wakati wa mchana hakuna chakula, jioni akija amepewa kazi za shule hakuna mafuta ya taa, hakuna meza ya kukalia na kusoma, na ndio maana ukifika wakati wa mtihani hawezi kufikia alama hizo. Katika kuboresha elimu ya sekondari, mtoto yoyote yule ambaye atapata alama 250 Kwale atasomeshwa kupitia pesa za ugatuzi wa Kwale. Hiyo ni sekondari. Ikifika wale ambao hawakuweza kwenda sekondari, ambao wamepata,
Lakini ulivyosema kwamba mfumo wa ugatuzi hausimamii elimu. Sasa ukisema pia hawa wanalipiwa na kaunti, hizo fedha zinatoka wapi, Sheikh?
Elimu katika kiwango cha elimu ni kusimamia ujengaji wa madarasa na nini na nini, lakini katika kutoa scholarships na basari, kaunti yoyote ile inaweza kutunga sheria ya kupitisha hiyo, na hata Kwale tuko nayo. Na sheria ya Kwale inasema mtoto yoyote yule ambaye atapata alama 350 atasaidiwa na serikali ya ugatuzi wa Kwale. Lakini sasa ni wangapi Kwale wanapata alama 350? Wengi wa vijana wa Kwale, watoto wasichana na wa kivulana wa Kwale wanapata alama 250 na kwenda juu. Na hawa ndio sisi tunawaacha wanazurura zurura, na ambapo wangesaidiwa na serikali ya ugatuzi ya Kwale kwenda sekondari, wangeweza kupata mwanya wa kujiendeleza kielimu na kimaisha, wasiwe Al-Shabaab, wasiwe MRC.
Naam, lakini unaposema kwamba sheria itatungwa, wanaotunga sheria ni hao wabunge wawakilishi Lakini hao wana masharti yao, mara nyingi watataka pengine mkubaliane kwamba waende safari za mbali na kadhalika ndio wapitishe mswada ama sheria fulani.
Wa county.
Utafanyaje kuwabadilisha hii fikra ambayo ipo miongoni mwa hao wawakilishi wa wodi ambao mara nyingi ni kama wanatawala magavana, ama una mapinduzi yanatekelezwa dhidi yako? Unajua,
Sisi kama ODM tunaamini kwamba tutapata wabunge wa kaunti, wale MCAs nitawaita wabunge wa kaunti wengi zaidi, na tutatawala bunge la Kwale.
Naam.
Na kwa sababu sisi sera zetu zinajulikana kama watu wa ODM, Tutaweza kutekeleza sera hizo. Safari hii hatukuweza kutekeleza kikamilifu kwa sababu kiongozi alikuwa mguu mmoja huko katika chama cha ODM na mguu mwingine hauko katika chama cha ODM. Na hizo ndio kati ya zile shida ambazo tuliweza kuzipata. Uongozi wa Dr. Issa Chipera pia utakuwa uongozi wa kushauriana, sio uongozi wa kupigana, kwa sababu ikiwa mwenzako amechaguliwa kiongozi, lazima kuwe na nafasi ya kukaa pamoja na kuzungumza na kuweza kutathmini maendeleo ya wananchi na kuweza kuratibu yale maendeleo ambayo kila mtu anaweza kuridhia.
Naam.
Najua kwamba wabunge wa kaunti wanapochaguliwa wao pia wako na mahitaji ya wananchi wao ambao yanataka kutekelezwa. Kwa hivyo lazima tukae katika meza mviringo, tuzungumze, tuweze kukubaliana. Na sioni kiongozi yoyote yule ambaye atachaguliwa Kwale ambaye atakataa kusaidia mtoto wa Kwale wa kike na wa kiume kuweza kwenda sekondari skuli kwa yoyote yule ambaye amepata alama 200 na kwenda juu.
Naam. Zingine mbili, maanake ulisema kuna tatu.
Yeah. Sasa kwanza hii elimu niguse kidogo.
Naam.
Hapa chini kuna wale ambao hata hawawezi kwenda sekondari, na hapa kuna zile shule za ufundi ama college za ufundi, polytechnic.
Polytechnic. Naam.
Kwale tuko nazo, lakini nyingi hazina vifaa, hazina walimu, na ukifika pale kuna watoto 18, kuna watoto 20, kuna watoto 15. Sisi tutaboresha zile kwa sababu zile ziko katika mikono ya kaunti.
Naam.
Tutaziboresha, tuziweke walimu, alafu wale wanafunzi ambao wanaenda kwa kusomea kile kiwango cha kwanza grade test 1, sisi tutawasomesha bure, kwa sababu tunataka kila mtu wa Kwale awe na certificate ya ujuzi ili waweze kwenda kuvamia makazi kwingine Kenya, watuletee wawe kama ambao wameenda kwa diaspora. Na ukifika university, sisi tuko na sheria ambayo ilipitishwa na bunge la kaunti ya Kwale kwamba tuweze kusomesha watoto wetu university.
Na una hakika wasomeshwi?
Tulipeleka tu safari moja, hawasomeshwi kwa sababu tulipeleka watoto 68 tukawapeleka India. Kutoka walipoenda hawa watoto hatujapeleka wengine. Na hivi sasa lile kundi limemaliza, liko karibu kurudi.
Naam.
Na ripoti ya auditor ya juzi ulisoma vile vituko vilivyofanyika wakati hawa watoto wamepelekwa India, kwa sababu kumekuwa na kutumiwa vibaya kwa fedha za kaunti ya Kwale katika huu shughuli hizi ambazo ni muhimu sana za kupeleka watoto ng'ambo kwenda kusoma, lakini sasa tumezitumia kwa malengo mengine. Sisi tutarekebisha. Mimi katika sera zangu nasema kwamba kila mwaka sisi tutasaidia watoto 500 kuingia university za Kenya na za ng'ambo, na tunajua kwamba ile pesa za bajeti ambazo kaunti ya Kwale inapata zinatosha kwa kazi hiyo, kwa sababu mahesabu sisi na kamati yangu ya uchumi ambayo nimeshaiunda imefanya hesabu na yes, kwa sababu mimi najua nitakuwa gavana 2017 na imani sana, kwa sababu wa Kwale wanajua, na lazima nikiwa kiongozi lazima niwe naweza kushauriana na wale ambao wamebobea katika mambo ya maendeleo, nijipange, sije nikapata nikifika pale ndipo nijiulize nifanye nini, itakuwa sarakasi bwana.
Umeunda tayari? Naam, tuna dakika kama mbili tatu kumalizia. Zile mbili zingine ni gani?
Nyingine, sisi lazima tufufue uchumi wa Kwale, na uchumi wa Kwale ni utalii.
Naam.
Ukifika kule kuna hoteli nyingi zimekuwa magofu. Mimi kama gavana nitashirikiana na wenzangu kuhakikisha kwamba wawekezaji watarudi Kwale, na ili wawekezaji warudi Kwale bila matatizo, haya mambo ya MRC na Alshababu tutadili na hayo ili tuweze kuhakikisha kwamba Kwale ni salama na pia kuboresha, kwa sababu wale wawekezaji pia wanatizama vile serikali ya kaunti ilivyo. Kwa mfano, juzi juzi serikali ya kaunti ya Kwale imezidisha ushuru kwa watu wa safari zile za kitalii. Walikuwa wanalipa 10,000 kwa mwaka, hivi sasa wanalipa 40,000. Na mimi nasema mambo kama haya yanadumisha uchumi wa Kwale badala ya kuboresha, kwa sababu badala ya kuweka taxes chini kuweza kuvutia wawekezaji wengi, alafu kapu ikijaa unaokota kidogo kidogo unajaza. Wewe unataka kapu ile moja ama ng'ombe yule moja umkamue mpaka ukamue damu. Na ndivyo hivyo tunavyofanya sasa Kwale.
Lakini wanaotozwa ushuru wale wenyewe wamelalamika Ama si wanaendelea kulipa, sio?
Nisingefahamu haya kwa sababu wengi wamekuja kwangu na kulalamika kwamba gavana mtarajiwa, hili ni jambo ambalo unapoingia pale tu ni swala ambalo linatuumiza, kwa sababu tumeanza hata kufunga biashara kwa sababu ushuru uko juu. Sasa wewe ikiwa faida yako haiwezi kufikia kulipa ushuru, sasa na ushuru unaongezwa mara 4 kutoka 10,000 mpaka 40,000.
Naam. Naam. Malizia sasa ya mwisho kwa sekunde 30.
Mimi nawaeleza watu wa Kwale kwamba Kwale iko tayari kwa mabadiliko, na mabadiliko ni mabadiliko ya maendeleo, ni mabadiliko ya uongozi ambao uko na tija, uko na mwafaka mzuri kwa kila mtu.
Naam.
Tusiogope kwamba sijui tukibadilisha itakuwaje, itakuwaje. Viongozi wako katika chama chenu mnachokipenda cha ODM ambao wako na ujuzi, wamefanya hizi kazi mahali kwengine, sasa wamekuja wanataka kusaidia watu wa Kwale. Si mambo ya kutafuta kazi. Wakina Dr. Chipera kazi wako nazo, lakini wanataka kuja kusaidia watu wa Kwale. Kwa hivyo
Umechagua naibu wako ikiwa utachaguliwa?
Mimi hivi sasa mambo ya naibu ni muhimu na naibu niko naye, lakini wakati wa kutangaza naibu haujafika. Na baraza langu la wazee ndio wananishauri kuhusu naibu wangu awe nani.
Naam.
Kwa hivyo hilo ni jambo ikifika wakati wake litatekelezwa.
Naam. Naam. Asante sana. Amekuwa ni Dr. Issa Chipera ambaye amesema atakuwa katika kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi ya kuongoza kaunti ya Kwale. Anasema japokuwa kuna wapinzani wengi, lakini anasema yuko ngangari.